Tabia yako ndio kesho yako. You cannot be more than your character. Huwezi kuwa zaidi ya tabia yako. Vyeo vya ofisini havipandi kwa sababu tu una akili. Vyeo vya ofisini vinapanda kwa sababu ya aina ya tabia unayoimanifest every day. Jeshini watu hawapandishwi vyeo kwa sababu tu wamesoma. Jeshini watu wanapandishwa vyeo kwa sababu ya level ya nidhamu yao. Nidhamu ndiyo nafsi ya jeshi. Kuna wakati kwenye life, kwa sababu tu ya aina ya thamani unayotaka kuitengeneza juu yako wewe mwenyewe, unalazimika kujizuia baadhi ya maeneo usiende kabisa. You wish to go, you would love to go, but because of the honor you are creating, kwa sababu ya aina ya mtu unayemtengeneza, you hold yourself to go some places.
Yes.
Kwa sababu hicho kinaongeza thamani yako. If you have to be valuable, lazima ujitofautishe na aina fulani ya watu.
Yes.
There are friends you must leave them. There is a company you must go out from. Unapoanza uhusiano, mahusiano ya kirafiki, mahusiano ya kindugu, mahusiano ya makazini, you must be very selective. Yesu mwenyewe alifanya uchaguzi wa wanafunzi wake aliokuwa anatembea nao. Kwani wewe nani usichague watu? Sio dhambi. Usiseme yule mtu anabagua. Maisha ni ubaguzi, shogangu. Usipojua kubagua ukakusanya kila kitu, kuna siku atakutumbukiza shimoni. You must know, huyu siendi naye hii njia, huyu naenda naye. It is never sweet to lose a certain friend, but sometimes for your own value you have to let it go.
Amen.
You are not of everyone. Na Mungu jinsi alivyo anakuletea watu wa aina yako. You can only attract of your kind. Kwa hiyo kiwango chako cha utajiri kinategemea ni vingapi umelipia gharama. Yaani hata kutokwenda sehemu isiyofaa ni gharama. Increase your value. Read books. Ongeza thamani yako. Be presentable. Marafiki zako waseme hivi, this place najua fulani atafiti sawa sawa. Mtu anayejua value yake ataangalia pia anakula nini. Leo hii una mvuta masigara, unaona tu ndio ujanja wanangu. Someday in the future unaanza kushine cancer ya koo sababu ya moshi wa sigara. Sije ukawa ndo hela zako zinaanza kuingia, umewekeza, umepambana, una hustle, unaanza sasa kula matunda, unaanza kuondoa masumu mwilini. Nini? Masukari uliyoyaokota kwenye pombe na masigara. Kwa hiyo mshahara wako wote unautumia hospitalini. Kwani wewe usipokunywa pombe unakufa? Ile gharama unayoitumia kwenye vitu visivyo na maana, please save that money.
Amen.
Save that money. Save that money. You need it somewhere.
Yes.
Save it. Marafiki unao wanunulia pombe na unaoenda nao outing, they will not be there siku unafukuzwa kazi, siku unafukuzwa nyumba, hauna kodi. Save that money and do something for yourself. Not even for your mother, for yourself. Fanya kitu kwa ajili yako. Watu wasikuzomee. Unafanya kazi nzuri na hauna cha maana unachokifanya. Watu wasikucheke, watu wasikuzomee. Una hazina ndani yako. Usionekane mlokole mjinga. Fanya kitu. Hiyo kazi ya watu uliopewa hiyo, ondoa kiburi, ondoa majivuno, be humble and be smart. Watu wasikuonee, lakini watu wasikudharau. Mahali pa haki yako, simamia haki yako.
Yes.
With a good language. Be smart. Kwa sababu siku unapoteza hicho kibarua, kuja kupata kingine, it may take time. Midhali unacho sasa, hata kama hakikufai, kitumie kama stepping stone ya kesho yako. Every day you refuse to become what people have named you. Kila siku live your life to prove to people you are a valuable person.
Amen.
Ukitaka fulani na fulani na mimi tuwe inspiration yako, tutakuchelewesha sana. Allow God to be your inspiration. Make Jehovah and his word be your greatest inspiration.
Amen.
Sema mimi ni mtu wa thamani, na kwa sababu hiyo nitajilinda.
Mimi ni mtu wa thamani na kwa sababu hiyo nitajilinda.
Ninakuombea kwa Mungu akupe favor.
Amen.
Mwaka huu ukawe mwaka bora kwako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.